Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na wanajeshi nane wa Israel wameuawa katika mapigano kusini mwa Lebanon, huku Marekani ikikana kuunga mkono mashambulizi ya Israel nchini Iran. Wizara ya afya nchini Rwanda imetangaza hatua mpya za kukabiliana na mlipuko wa kwanza wa virusi vya Marburg nchini humo, na baadaye tutajadili mzozo wa Sudani na juhudi za kimataifa za kutaka usitishaji mapigano nchini humo. Nalo jeshi limeapa kuendelea na mashambulizi yake. Je, upi mustakabali wa taifa hilo?
Vikwazo vipya kwa wasafirishaji wa silaha kwa pande zote mbili. Kama wataweza kufunga hiyo koki ambayo inamwaga silaha Sudani, watakuwa wamemaliza kila kitu.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Jamhuri Mwa Vyombo.
Shukran Regina. Karibu msikilizaji. Rais wa Marekani Joe Biden amesema haungi mkono shambulio la Israel ambalo huenda likalenga maeneo ya mradi wa kinyuklia huko Iran. Hata hivyo, amesisitiza kuwa Israel inaweza kulipiza kisasi dhidi ya mashambulio ya juzi kutoka Iran. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake haitaki vita, lakini haikuwa na budi ila kuchukua hatua za kiusalama kujilinda. Dominican Republic imesema ina mpango wa kuwarudisha makwao zaidi ya wahamiaji 10,000 kwa wiki ili kudhibiti idadi ya wanaoingia nchini humo kinyume cha sheria. Msemaji wa Rais Luis Abinader Bwana Homero Figueroa amelaumu jumuiya ya kimataifa kwa kutochukua hatua kwa wakati kuzuia uhalifu wa kimagenge uliotanda nchini Haiti, hivyo kusababisha mkurupuko wa wakimbizi nchini mwake. Bwana Figueroa amesisitiza kuwa mpango huo utaanza mara moja.
Se establecerá un protocolo de identificación de migrantes ilegales y su retorno asistido, garantizando condiciones dignas y en colaboración con las autoridades haitianas, garantizando condiciones dignas y en colaboración con las autoridades haitianas.
Utaratibu maalum utaanzishwa kuhakikisha kwamba wahamiaji wasio na vibali wanarudishwa makwao kwa namna ambayo inaheshimu haki za msingi za kibinadamu. Hilo litafanyika kwa ushirikiano na mamlaka za Haiti.
Mmoja wa madaktari wanaokabiliwa na kesi kuhusiana na kifo cha mwigizaji wa Marekani Matthew Perry amekiri mashtaka. Huyu hapa Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Mwigizaji huyo Matthew Perry alipatikana amefariki akiwa kwenye jakuzi nyumbani kwake kusini mwa California Oktoba mwaka 2023. Uchunguzi ulionyesha kuwa alikuwa na viwango vilivyopitiliza vya dawa iitwayo ketamine inayotumiwa kwa wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji hospitalini. Daktari Mark Chavez anamiliki kliniki iuzwayo dawa hiyo na inasemekana pamoja na daktari wake Perry ndio waliomuuzia dawa hiyo kinyume na utaratibu wa kiafya, na ndio sababu akafunguliwa mashtaka kuhusiana na kifo cha mwigizaji Perry, na Daktari Chavez ndio amekiri kosa.
Na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imesitisha kwa muda leseni ya huduma za maudhui mitandaoni za kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communications kwa muda wa siku 30 kuanzia jana. Hatua hiyo inakuja kutokana na kuchapishwa maudhui kwenye mitandao yake ya kijamii ambayo yameelezwa kuzuiwa kwa mujibu wa sheria za mtandao wa nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa na mamlaka hiyo TCRA imearifu kwamba maudhui hayo yameleta tafsiri hasi kwa taifa, jambo ambalo imedai kuwa inaathiri na kuharibu umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri Mwa Vyombo akiwa Nairobi, Kenya. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika nchini Kenya, Count FM, Mwanede FM na Pamoja FM. Nchini Tanzania, Abudi FM, Bomba FM na Radio 1. Nchini Uganda, tege sikio kupitia Radio Lira na Radio Kitara, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Redio Muungano Beni. Matangazo haya pia yako kwenye tovuti ya bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, na kama ulivyosikia kwenye muktasari, jeshi la Israel limesema wanajeshi wake nane wameuawa katika mapigano kusini mwa Lebanon, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa uvamizi wa ardhini dhidi ya kundi la Hizbullah. Hizbullah ambayo inaungwa mkono na Iran imesema kuwa imeharibu vifaru vya Israel wakati wa mapigano na kusisitiza kwamba ina wapiganaji wa kutosha na silaha kudhibiti vikosi vya Israel. Taarifa zaidi na Skola Kisanga.
Mapema jeshi la Israel lilitangaza kwamba wanajeshi zaidi wa jeshi hilo wamejiunga na operesheni hiyo kwa lengo la kuvunja kile walichokiita miundombinu ya kigaidi katika vijiji vya mpakani vya Lebanon. Maafisa wa Lebanon wanasema watu wasiopungua watano wamefariki na wengine nane kujeruhiwa katika shambulio la anga la jeshi la Israel katika eneo la Bachoura katikati mwa Beirut. Naye rais wa Marekani Joe Biden anasema haungi mkono shambulio la Israel dhidi ya maeneo ya nyuklia ya Iran kujibu mashambulizi ya makombora ya Tehran dhidi ya Israel siku ya Jumanne.
The answer is no.
Jibu ni hapana, na nadhani tutajadiliana na Waisraeli kile watakachofanya, lakini sisi wote saba tunakubaliana kwamba wana haki ya kujibu na wanatakiwa kujibu kwa kiasi.
Matamshi hayo ya Biden yanajiri baada ya Washington kuahidi kushirikiana na Israel kuhakikisha kwamba Iran inakabiliwa na athari mbaya kutokana na shambulio hilo. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba ni wakati sasa wa kusitisha kile anachokiita mzunguko wa kuongezeka kwa mzozo katika Mashariki ya Kati. Akizungumza katika ziara yake nchini Qatar, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alidai Teheran haitaki vita, lakini imeachwa bila chaguo jingine zaidi ya kuchukua hatua.
Usalama wa eneo hili ni usalama wa Waislamu wote na hatutaki vita vyovyote vya umwagaji damu. Tangu nilipochukua urais, kila hotuba niliyotoa nimesisitiza jitihada za amani na usalama. Hakuna taifa au eneo ambalo linaweza kufanikiwa katikati ya vita. Hata hivyo, hakukuwa na chaguo jingine zaidi ya kujibu mashambulizi. Ikiwa Israeli itaamua kulipiza kisasi, basi itakabiliana na athari kubwa.
Mapema Jumatano jioni, wizara ya afya ya Lebanon ilisema watu 46 wameuawa na wengine 85 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israel nchini humo katika muda wa saa 24 zilizopita bila kutofautisha kati ya raia na wapiganaji. Hezbollah imedhoofishwa baada ya wiki mbili za mashambulizi ya Israel na mashambulizi mengine ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 1200 nchini Lebanon na kuwakosesha makazi watu wengine milioni 1.2.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Naam, Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na msaidizi wake makamu wa rais Kamala Harris wameyatembelea maeneo ya kusini mashariki mwa nchi hiyo yaliyoathiriwa vibaya na kimbunga Helene kilichopiga nchini humo wiki iliyopita. Rais Biden amekuwa akikagua athari za mafuriko kwa kutumia helikopta katika majimbo ya North na South Carolina. Akizungumza katika mji wa Raleigh, North Carolina, amesema serikali yake itatoa msaada kadiri iwezavyo kwa waathirika wa kimbunga hicho.
Hurricane Helene has been storm historic.
Kimbunga Helene kimekuwa dhoruba ya kihistoria. Uharibifu bado unatathminiwa, lakini watu wengi bado hawajulikani walipo.
The damage is still being assessed, but many people are still unaccounted for.
Kwa hiyo niko hapa kusema kwamba Marekani na taifa kwa ujumla liko nanyi kwa hali yoyote ile.
So I'm here to say the United States, the nation, has your back to help you your back on your people.
Hatuondoki mpaka hali zenu zitapokuwa sawa.
And I want to thank Republican Governor of South Carolina and the Democratic Governor of North Carolina, all the elected officials stepping up the task at hand.
Na nataka kumshukuru gavana wa South Carolina ambaye anatokea chama cha Republican na gavana wa North Carolina ambaye ni Mdemokrati, pamoja na viongozi wote waliochaguliwa ambao wamepambana kwa nguvu zao zote.
In a moment like this, we put politics aside. There are no Democrats or Republicans, only Americans.
Katika wakati huu tunaweka siasa kando.
And our job is to help as many people as we can, as quickly as we can, and as thoroughly as we can.
Hakuna Democrats wala Republicans. Kuna Wamarekani tu hapa.
In a moment like this, we put politics aside.
Kazi yetu ni kusaidia watu wengi kadri tuwezavyo, haraka iwezekanavyo na kwa ukamilifu kadri tuwezavyo.
There are no Democrats or Republicans, only Americans help as we can, and as thoroughly as we can.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametembelea Georgia, jimbo ambalo pia ni muhimu katika uchaguzi wa rais mwaka huu, ambapo yeye ni mgombea kupitia chama chake cha Democrats. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa Augusta, ameelezea kusikitishwa kwake na hali ilivyo, huku akiwapongeza wafanyakazi wanaotoa huduma kwa kujitolea.
Kuna maumivu na wasiwasi mkubwa ambao umesababishwa na kimbunga hiki na hata matokeo baada ya kimbunga. Natambua na nawashukuru wale wote waliojitoa kuwajibika, wamefanya kazi kubwa sana. Wengi wao ni kutoka eneo hili na ni watu ambao familia zao ama wenyewe binafsi wamepata hasara na uharibifu, lakini bado wakaacha nyumba zao, wakaacha familia zao kwenda kwenye vituo kama vile nilipokuwa mwanzo, wakifanya kazi ya kusaidia.
Mpinzani wa makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi utakaofanyika baadaye mwaka huu, Donald Trump alikuwa katika jimbo hilo la Georgia pia siku ya Jumatatu, ambako alikosoa utawala jinsi unavyowajibika na kimbunga hicho.
Wizara ya afya nchini Rwanda imetangaza hatua mpya za kukabiliana na mlipuko wa kwanza wa virusi vya Marburg nchini humo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, idadi ya waliofariki kutokana na virusi vya Marburg sasa imefikia 11 kufuatia vifo vya hivi karibuni vya watu wengine watano kutokana na homa hii ya kuvuja damu ambayo inafanana na Ebola. Taarifa zaidi na David Nkya.
Tangu mlipuko huo uanze Septemba 27, Wizara ya Afya ya Rwanda imethibitisha uwepo wa wagonjwa 29. Kwa sasa watu 19 wametengwa na wanapokea matibabu kote nchini humo. Wengi walioambukizwa na wataalamu wa afya kama ilivyobainishwa na Africa CDC, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa, siku ya Jumanne, ambapo kulingana na Wizara ya Afya nchini humo takriban 290 wanafuatiliwa kwa sasa. Katika mahojiano na BBC, waziri wa afya Dr. Sabin Nsanzimana amesema serikali inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba inakabiliana vilivyo na virusi hivi.
We've been doing contact tracing.
Tumekuwa tukifuatilia watu walioambukizwa, kupima, lakini muhimu zaidi kuwatibu wale ambao wamethibitishwa kuwa na virusi, na nia yetu ni kuzuia kuenea kadri tuwezavyo. Kama unavyojua, hivi ni hatari sana kutibu mara tu unapovipata, lakini sisi tunafanya kila tuwezalo nchini na mfumo wetu umeandaliwa kukabiliana na milipuko kama hii, na pia tunaungwa mkono na washirika wetu wa kimataifa.
Also have some support from our international partners.
Tayari serikali ya Rwanda imepiga marufuku kwenda hospitali kwa ajili ya kuwaona wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na virusi hivyo, huku idadi ya watu wasiozidi 50 wakiwa ndio wanaoruhusiwa kuhudhuria mazishi. Miongoni mwa dalili za virusi hivi ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, kutapika sambamba na kuhara. Bado haijulikani ni kwa jinsi gani virusi vya Marburg vilivyoweza kupenya na kuingia nchini Rwanda, huku pia kukiwa hakuna chanjo maalumu kwa ajili ya virusi hivi, ingawa wataalamu wamekuwa katika majaribio kadhaa kwa sasa.
Taarifa hiyo ya David Nkya moja kwa moja inatuelekeza viwanjani kwake Omari Mkambara.
Asante sana Regina, na moja kwa moja nianze na matokeo ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa hapo usiku wa kuamkia leo, na vigogo wakiangukia pua. Aston Villa wakiwa nyumbani Villa Park walipiga ule mtindo wa shoka moja mbuyu chini kwa kuwachapa kigogo Bayern Munich kwa goli 1-0, lakini bingwa mtetezi Los Blancos Real Madrid wakiwa ugenini kule nchini Ufaransa walibamizwa na Lille kwa goli 1 bila majibu. Waholanzi wa Feyenoord waliibuka kidedea ugenini kwa ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Wahispania wa Girona. Shakhtar waliingia kwenye mfumo wa Atalanta na kukubali kuchapwa goli 3 bila majibu. Wareno wa Benfica wakiwa nyumbani Stadio do Lisbon waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Atletico Madrid kutoka nchini Hispania, wakati Dynamo Zagreb wakitoshana nguvu na Monaco kutoka Ufaransa kwa sare ya goli 2-2. Liverpool wakiwa nyumbani wao pia waliweza kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Bologna, huku Mohamed Salah akifunga goli moja na kumfanya kuwa Mwafrika aliyefunga magoli mengi zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. La Vinci Signora Juventus ikiwa ugenini kule nchini Ujerumani wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya wenyeji wao klabu ya RB Leipzig. Sturm Graz wao walikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Club Brugge. Na katika mchezo wa tenesi, mcheza tenesi Carlos Alcaraz amefanikiwa kutwaa taji la michuano ya wazi ya China kwa kumshinda nyota namba 1 kwa ubora duniani kwa upande wa wanaume Jasna. Alcaraz aliweza kuibuka na ushindi baada ya akitokea nyuma kwa kupata seti mbili za 6-4 na 7-6, na hili ni taji la 4 kwa mchezaji tenesi huyu kwa mwaka huu, lakini kwa taji lake la 16 kwa ujumla. Na sasa tuelekee katika mpira wa kikapu kwa maana ya pale Marekani kwenye NBA, ambako nyota wa Mavericks Lucas Dawson atakosa sehemu ya maandalizi ya msimu mpya kutokana na majeraha. Huu ni mwaka wa pili mfululizo kwa superstar huyu wa NBA kusumbuliwa na majeraha wakati wa maandalizi ya kuelekea msimu mpya. Taarifa ambayo imetolewa na klabu yake ya Dallas Mavericks inasema Dawson atakuwa nje kutokana na jeraha la mguu alilopata wakati wa maandalizi ambayo alianza siku ya Jumanne ya wiki hii, ingawa bado haijajulikana atakaa nje kwa muda gani. Na meneja wa klabu ya soka Manchester United Erik ten Hag anasema mwanzo mbaya wa Manchester msimu huu si kitu cha kuogopa, licha ya kwamba kumekuwa na uvumi huenda akaondoshwa na akipewa michezo miwili kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Porto, lakini pia wikendi dhidi ya Villa. Anasema hakuna kitu rahisi, lakini si jambo la kunitia hofu na natarajia kumaliza salama msimu huu. Ni hayo tu kwenye michezo.
Naam, shukran.